Tunataka kumwambia Rais Samia, maandamano sio harusi. Hatuandamani kwa sababu tuna furaha, tunaandamana kwa sababu tumechukia. Nchi hii watu wanauawa, watu wanapotea, maisha ni magumu, nchi inauzwa, Waarabu wanachukua nchi yetu wanaondoka nayo.
Si vyama vya upinzani. Mnampinga nani? Mnampinga nani? Ndani ya Tanzania tunapingana kweli? Tunaoneshana changamoto ziko wapi, tunaoneshana kasoro ziko wapi. Na mkinionyesha nikiwa msikivu nikizitekeleza, una nafasi kweli? Huna, kwa sababu watu watakuwa na imani na mimi niliyotengeneza hiyo changamoto.
Hello. Ebana, mambo vipi mwana universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari. Hii ni kutokana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaliyofanyika jijini Mwanza. Maandamano haya yalikuwa yanalenga kutafuta amani ya nchi ya Tanzania. Maandamano haya yalikuwa na vitu mbalimbali ambavyo vilisababisha maandamano haya yawepo. Hii ni kutokana na uongozi unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaonesha Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wananchi wake na wanachama wake kiujumla hawafurahishwi na kila ambacho kinaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi kuna mabango mbalimbali ambayo wameyashikilia wananchi. Kuna mabango ambayo yanazungumzia akina mama ntilie, kuna mabango ambayo yanazungumzia akina mama machinga, wao sio wakimbizi kwenye hii nchi. Na pia kuna mabango ambayo yanamtaka rais asisaini kila ambacho kilipitishwa na bunge. Kama unavyoona mabango yameandikwa, rais usikubali kusaini uchafu uliopitishwa na bunge. Sasa si ni uchafu gani? Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo wameviona na wataongea mambo mengi sana kutokana na kila ambacho wao walikiona katika uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo wameyazungumzia ikiwemo na maombolezo ya Ngoyai Lowassa ambao wamefanyika baada ya kuaga dunia. Kuna wengi wamejaribu kuongea mambo mengi sana, wanasema kwamba ili bendera iwe nusu mlingoti, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe katika demokrasia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuangalia katiba kwamba ni pale ambapo rais mstaafu au current president amefariki bendera inakuwa nusu mlingoti. Na pia ulisema mwingine ni makamu wa rais. Makamu wa rais haiwezi kawa nusu mlingoti endapo ni mstaafu, lakini kama it's current, kama ni rais kwa sasa hivi, makamu wa rais kwa sasa hivi, yani yuko current, ndio bendera inakuwa nusu mlingoti. Kingine ni prime minister, waziri mkuu wa nchi, bendera itashuka nusu mlingoti endapo tu atakuwa amefariki akiwa yuko madarakani, lakini kama ni mstaafu haisabiki. Kwa ni baadhi ya vitu ambavyo vimezungumziwa na Watanzania kiujumla wanaojua katiba kwamba kwa nini ametangazwa maombolezo ndani ya siku 5 baada ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ngoyai Lowassa. Kuna vitu hivi ambavyo vilizungumzwa na kuna vitu vingine ambavyo pia na kupitisha msikilizaji. Kuna kitu kingine ambacho kilizungumzwa na watu wanaojua katiba na kufuatilia uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba kuna siku tangazo lilitoka kwamba wanajeshi wanatakiwa wakae chonjo, wakae makini kwa mwaka ujao, mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi. Sasa kuna watu wamequestion mambo mengi sana, kwa nini wanajeshi wakae chonjo? Kwa sababu wanajeshi wao wanashughulika na mipaka, ulinzi mipaka, lakini hapa katikati jeshi la polisi ndio inashughulika. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilizungumziwa, lakini pia wamemzungumzia sana Makonda. Makonda wamemzungumzia sana. Makonda ndo amekuwa mtu anatembea, anakuwa na ziara nyingi sana nchini Tanzania kusikiliza kero za wananchi. Sasa watu wanauliza kwamba hizo kero anazoenda kuzisikiliza Makonda zimesababishwa na nani? Watu wanamtupia lawama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tutasikiliza pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ameongea mambo mengi kutokana na kila ambacho kilifanyika kule jijini Mwanza baada ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo mambo haya ambayo yamezungumziwa, wamezungumza kwa kina sana kutokana na kila ambacho wao walikiona. Tukiangalia maandamano haya yamefanyika jijini Mwanza, Tembea kutoka airport, wametembea Kawekamo, wametoka Buhongwa, Nyegezi, wametembea rodi zote Capri Point, wamepita kuzunguka ziwa Victoria. Lakini baada ya hapo walikuja kukusanyika katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza. Baada ya kukutana katika uwanja wa Furahisha jijini Mwanza, waliongea mambo mengi sana ambayo wanayaona yanayoendelea kwenye hii nchi. Sasa kutokana na kila ambacho walikizungumza wao, nitakuachia msikilizaji uweze kusikiliza walizungumza kipi kutokana na yale ambayo wanayaona yanayofanyika hapa nchini Tanzania. Kulikuwa na Mbowe alizungumza mambo mengi sana. Kulikuwa na Rema pia ambao ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, waliongea mengi mengi kadha wa kadha ambao wanaona yanajitokeza hapa nchini. Kwa hiyo nisiwe mwongeaji sana, naomba nikuache uweze kusikiliza kila ambacho kilijiri hapa jijini Mwanza. Na nikuombe pia uweze kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari kama hizi ziweze kukufikia kwa uharaka zaidi. Naomba usubscribe, usisahau pia bonyeza button ya subscribe, bonyeza button ya kengele itakayojitokeza, na pia kuna button ya like, gusa hiyo button kisha tukutane tena siku nyingine. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante Mheshimiwa Gimbi. Ninaomba Mwalimu Justin Pambalu Toto Tundu la Nyamagana hili nalo liwasalimie.
Wasukuma wana msemo unasema kuigwa kwa mbulu akammininga matu. Wanasema kenge isiyosikia itasikia damu ikiwa inatoka masikioni. Waliona tunacheza na maridhiano, wakaona wacheza na akili yetu. Kenge isiyosikia itasikia kwa maandamano. Wapo waliokuwa wanasema siasa haituhusu, imewahusu kwenye kilo ya sukari. Walisema siasa haituhusu na ni vinyozi, wameiona imewahusu kwenye mgao wa umeme. Walisema siasa haiwahusu, imewahusu kwenye kikokotoo. Hayupo aliyobaki salama.
Sekunde 10.
Mwenyekiti, niligombea ubunge Nyamagana na nilishinda kwa sababu ya sheria mbaya. Leo hakuna wabunge, na hiki kilichotokea ni matunda ya Watanzania kucheka na CCM. Tupiganie katiba mpya, tupiganie sheria mpya zibadilike, na nitasimama tena Nyamagana tukiungurumishe. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. 2025 Nyamagana na kiwasha tena.
Asante DJ, asante Mike pale kwa Mheshimiwa Pambalu. DJ, naomba tutulie tu. Mwenyekiti wetu wa baraza la wazee
Safari hii hatukubali tena kufanyiwa tuliofanyiwa kwa mwaka 2020. Kwa hivyo kwa nia safi kabisa tunaiomba Tanzania serikali kwa madarakani.
Haya, Mwanza peoples, hakuna kulala. Ndugu zangu wananchi, ninawashukuru sana kwa jinsi mlivyojitokeza. Mmetembea zaidi ya kilomita 20 kutoka Buhongwa, kilomita 15 kutoka Igoma. Tunataka kumwambia Rais Samia, maandamano sio harusi. Hatuandamani kwa sababu tuna furaha, tunaandamana kwa sababu tumechukia. Nchi hii watu wanauawa, watu wanapotea, maisha ni magumu, nchi inauzwa, Waarabu wanachukua nchi yetu wanaondoka nayo. Alafu cha ajabu, mwenyekiti anatokea Makonda eti anakuja kusikiliza shida za wananchi. Nani aliyesababisha hizo shida? Nani aliyesababisha hizo shida? Nani wanaoteka watu? Wanaoteka watu ni serikali ya CCM. Wanaosababisha ugumu wa maisha ni serikali ya CCM. Alafu Makonda anakuja kusikiliza, anatuambia ni kweli kuna matatizo, ni kweli watu wanatekwa, ni kweli kuna ugumu wa maisha, lakini endeleeni kuiacha CCM madarakani. Sisi Chadema tunasema ni kweli matatizo hayo yapo, yamesababishwa na CCM kwa sababu imeshindwa kuongoza nchi hii. Nilitegemea Makonda amwambie Rais.
Kwamba siku amekuta viwanja vya watu vimeporwa, amwambie rais, mwambie mkwelima wako Mchengerwa ajiuzuru uwaziri. Tulitegemea Makonda amwambie rais kwamba IGP atoke madarakani kwa sababu watu wanapotea, watu wanatekwa.
Sekunde 10 Mheshimiwa Heche.
Sisi wa Tanzania sio watoto. CCM imeshindwa kuongoza nchi hii kwa tunahitaji watu wenye akili. Matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Tunahitaji Chadema yenye akili ya juu ibadilishe nchi yetu, tuishi maisha mazuri. Mungu awabariki. Asanteni sana Mwanza kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Heche, asante sana. Kabla kule uje hapa wakuone na uwape ile salamu yako kwa sekunde 10 tu, usiende kule, njoo hapa.
Viva Mwanza, viva! Viva katiba mpya, viva! Viva Tanganyika, viva! Kwa majina naitwa Mdude Nyagali 7 mara 70, sumu ya nyigu, sauti ya watu wasiokuwa na sauti. Ninajua hatuna muda, lakini nataka nikuaddress mwenyekiti wangu Mbowe, kwa hali ya maisha ilivyo, ruti nyingine ya maandamano ikute twende Ikulu tukamalizane huko, hatuwezi kubali leo. Cheka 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 cheka, Ali salama, Ali salama.
Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Mzawa Media. Naomba usubscribe, bonyeza hicho kibatani kisha bonyeza na kengele. Asante.